I like it when Mwalimu talks about the grace.
Ninapenda sana mwalimu anapozungumzia neema.
I am a product of the same.
Nimetokana na hayo.
Hallelujah.
Amen.
I don't look like what you see today. I don't deserve it.
Siko vile inavyoonekana. Sihitaji.
But the Lord has put me in it because of the language of the grace.
Ila Bwana ameniweka ndani yake. Ni kwa sababu ya lugha ya neema.
I repeat it again.
Nairudia tena.
You are enough.
Wewe umetosha.
Somebody is not getting me.
Unipati.
You are enough.
Umetosha.
In this very family from where you come from, where people are punctured, somehow beyond repair,
Katika familia hii ambayo unatoka ndani, ambapo watu wamejeruhiwa, hata hawawezi pata marekebisho.
please do not accept to be underrated, underestimated, to go by the mockeries that are coming from the mouth of your aunt concerning the fact that you haven't brought your husband to them.
Tafadhali usiruhusu ya kwamba uwekwe chini, uende kulingana na vile wanakuzungumzia, lakini kutokana na maneno ya anti yako ya kwamba haujawaletea mume wao kwao, wewe umetosha.
You are enough. Enyala makhuwa kosi okhubirira mu Yesu Kristo oumberesinjia amani.
Naweza mambo yote kupitia kwake Kristo anayenitia nguvu.
Mwalimu, please, I want you to continue with that topic
Mwalimu, nataka uendelee na haya mafundisho katika viwango vya neema.
on the levels of grace. The first level of grace, you have mentioned something which I noted with a lot of concern.
Kiwango cha kwanza cha neema, umetaja kitu kila ambacho nimekichukulia maanani:
Predestination.
kupangwa mapema.
Predestination.
Kupangwa mapema.
Let me repeat it again.
Wacha nirudie tena.
I am a teacher by profession.
Mimi ni mwalimu kwa kuhitimu.
Sometimes when I'm in class, at break time, we are served tea without escort.
Wakati mwingine nikiwa darasani mpaka wakati ule wa mapumzika, tunapewa chai pasipo cha kumezea.
And so at the end of the day, you have to send a student to the shop.
Kwa hivyo mwisho inabidi umtume mtoto dukani, nampatia shilingi 20, nenda kule hoteli huko nje ya geti, nisikize vizuri, nenda katika ile hoteli nje ya shule,
I give him 20 shillings. Go to the hotel over there, outside the gate. Someone listen to me. Go to the hotel over there, outside the gate. Go and buy me a 20 shillings chapati.
nenda ununulie chapati shilingi 20.
Now listen to me.
Nisikize,
When I'm sending this child,
wakati nilikuwa namtuma huyo mtoto,
I can only be able to see where I'm standing
naweza tu ona mahali nimesimama na pahali anaenda,
and where he's going. In case of anything, I can only account for Alpha and Omega.
na kama kutakuwa na kitu naweza tu jua mwanzo na mwisho.
If I would be asked of anything, I would be able to testify about the state of the child when I was sending him, and also the state when he's coming back.
Kama nitaulizwa lolote, nitaweza tu shuhudia kulingana na mtoto wakati nilikuwa namtuma na pia wakati anarudi.
What happens in between here does not concern me.
Kile kilitendeka pale katikati hanihusu.
Now, some of the cheeky students, hallelujah, he might take 20 shillings.
Kwa hivyo wengine watoto, haleluya, anaweza chukua shilingi 20 anaenda nazo darasani kuonyesha kwa wale ambao wako katika umri wa ujana,
He goes with it in class to show it to the rest adolescents and tells them, look at what a whole head teacher,
wanaangalia ya kwamba whole teacher 20, shilingi 20 ya chapati, hiyo haihusu.
20 shillings of chapati. That one does not concern me. Some of them, they may not go through the gate.
Wengine wao hawawezi pitia getini, wanaweza ruka kupitia ua, lakini hilo halinihusu.
They may jump over the fence. But that one does not concern me. Some may go through the gate, but without the authority of the gatekeeper.
Wengine watapitia kwa lango, lakini pasipo ruhusa ya mwenye analinda lango, hilo halinihusu.
That one does not concern me. Some may stumble along the way and fall somehow.
Wengine wanaweza anguka kwa njia, wakalianguka pengine, wanaweza pata kujeruhiwa, lakini hilo halinihusu.
They might get some bruises. But that one does not concern me. I predestined him.
Nilimtuma, na kile kinanihusu ni
And what concerns me is the achievement of the objective.
matokeo yametimia.
Somebody's not here.
Mtu yuko hapa, najua kwa wakati uliofaa,
I know at the right time, irrespective of what is happening between here and there,
kando na yale ambayo yanatendeka hapa na pale, kwa wakati unaofaa, kama nitamuita hata kuja hapa, hata kuja kupitia hapa, hakika atapita katika ule mlango
at the right time, if I call him, he will not come through here. He will not come through here. He shall surely come at that door. At the time I expect him to come, because I have predestined him.
kwa wakati nataka aje, kwa sababu nimemtuma.
I'm the Alpha and the Omega in the activity.
Mimi ndio mwanzo na mwisho katika kitendo.
In other words, I have programmed him.
Kivingine nimemweka katika ramani.
That is how God behaves with us.
Hivyo ndivyo Mungu alivyo nasi.
I'm still talking about predestination.
Naendelea kuongelea kuwekwa wakfu.
Mwalimu, this thing is so big.
Hii kitu ni ngumu mwalimu.
The children of God have to be bumped with this knowledge.
Watoto wa Mungu mpaka warudi hapa.
My grandfather raped an old lady.
Baba yangu aliweza Ambaye ni kijizee,
while she was coming from the market,
wakati alikuwa anatoka sokoni
and when he noticed that this old lady has discovered him,
na wakati alijua ya kwamba huyu mama amekufa, kwa hivyo kuficha ile alama, alichukua kisu na akaongezea kule chini.
for him to hide the evidence, he took a knife and he added it down there. So the old woman died.
Kwa hivyo mama kizee akafa, lakini kabla afe alileta swali ambalo ni laana katika baba yangu.
But before she died, she raised a question, which is a curse to my grandpa. She said, Shino nesho witsiro khaba khumushiere.
Alisema, hichi ndicho umekuja kutafuta katika mama kijizee.
Oluono lukhuli nende abana bakhana batiti
Vile tu tungali na wasichana wadogo ambao wanapita katika njia, hamuna mtu kuwaoa.
ababiranga khunjirokho babula ubateshia. Now listen to me. You will live to see it, but you will never host one.
Nisikize, utaisha kuiona, lakini hautaoa mmoja.
And from there, my grandpa sent the grandma away.
Na kuanzia hapo guka wangu akafukuza ule shosho,
He raised his children alone.
akakuza watoto wake peke yake.
The same has happened to my fathers.
Hiyo pia imetenda katika baba yangu.
We are highly learned, but we miss one grace to host a marriage because of the curse of the old woman.
Sisi tumesoma, lakini tunakosa neema moja ya kuweza kukaa kwa ndoa kwa sababu ya laana katika yule kijizee mama.
Listen to me.
Nisikize, mtu anatoka katika laana leo hii kwa sababu ya lugha ya Mungu, ile ambayo tunaita neema ya Mungu.
Somebody is coming out of a curse tonight because of the language of God, which we call the grace of God. I deserve to suffer because of what my grandpa did.
Nahitajika kuteseka kwa sababu ya kile ambacho kuka alifanya.
He raped an innocent old woman
Alimnajisi mama kijizee na akamuua kwa yeye kuweza kufunika
and he killed her for him to cover up. Now the old woman cast him.
kwa huyo mama kizee akamlahani.
Now we are highly learned, directors of companies, police officers, principals of secondary schools.
Na sasa tumesoma kuna wakuu wa makampuni, mapolisi, wakuu wa mashule.
We marry and give birth, but we don't raise our children with our wives.
Tunaoa na kuzaa, lakini hatulei watoto wetu na wake zetu.
I thought it was for one man until it came to us also.
Nilifikiria ni mtu mmoja, hadi ikafika kwetu pia.
I found myself breaking relationships, heartbreaking the daughters of Eve,
Nikajipata nikivunja mahusiano, nikivunja mabinti za watu, hadi baadaye
until later on, when I discovered that I was running out of time.
nilipogundua ya kwamba nilikuwa napoteza wakati.
Listen to me how the devil works.
Nisikize vile shetani hufanya kazi, atakuharibu
He will mess you till after he takes the glory away.
hadi aondoe utukufu.
That is when he leaves you, when you are an empty debe.
Hapo ndipo atakuacha ukiwa debe tupu.
The idea of the devil is to take the glory away.
Mawazo ya shetani ni kuondoa utukufu.
Now, when you are old, when you are past time, when the physical strength are gone,
Wakati umezeeka, wakati umepitwa na wakati, wakati zile nguvu misuli zimeisha, wakati huwezi waza na kupanga chochote, wakati maono yanakufa, hapo ndio shetani anakuachilia.
when you can't plan anything, when the visions are dying, that is when the devil leaves you. I bless the name of God because of the language of the grace.
Nabariki jina la Mungu kwa sababu ya lugha ya neema.
It took the grace of God for me to understand this.
Ilichukua neema ya Mungu kwangu mimi kuelewa hiki.
That's when I saved my house.
Hapo ndipo niliokoa moyo wangu.
Now listen to me.
Nisikize sasa,
I am a product of abomination.
nimetokana na uovu.
I'm a seed of my grandpa because of what he did.
Mimi ni mbegu ya babu yangu kwa sababu ya kila alichotenda, lakini neema imenitafuta.
But the grace has located me in the 5 steps he has mentioned.
Katika hatua tano ametaja.
The first step he has mentioned, before I formed you in your mother's womb, I knew you.
Hatua ya kwanza ametaja, kabla nikuumbe katika tumbo la mama yako nilikujua, nilikutakasa.
I sanctified you. Before I got you out, I sanctified you and I predestined you to unexpected end.
Kabla nikutoe nje nilikutakasa na nikakupanga mapema katika mwisho ambao nimepanga.
It is true my grandpa messed, but predestination grace says somewhere is expecting me.
Ni kweli babu yangu alikosea, lakini neema ya kupangwa mapema nasema mahali fulani inatarajiwa.
God is expecting me.
Mungu ananitarajia, Yesu ananitarajia, Roho Mtakatifu ananitarajia, na laana zimevunjika.
Jesus is looking on me. The Holy Spirit is in control. And the curses are broken now. Though I am a failure, though I am a product of the same, I'm a product of the curse, but it pleased the heart of God.
Hata kama mimi nimeanguka, hata kama nimetokana na hiyo, nimetokana na laana, lakini ilipendeza moyo wa Bwana, alinipanga mapema.
He predestined me. I am a teacher, but he said you are my servant.
Mimi ni mwalimu, lakini alisema wewe ni mtumishi wangu.
I am a news anchor.
Mimi ni mwanahabari, lakini wewe na inasema wewe ni mhubiri wa injili ya Kristo, lakini mpango inasema haufai kuwa hapa, wewe ni wa hapa.
Predestination says you are a preacher of the gospel of grace. But predestination says you don't belong here. You belong here. Blessed be the name Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Nasikia ndani mwa moyo wangu kwa sababu ya kupangwa mapema ambako tumepangwa na Mungu, maisha yako yarekebike mbele za Bwana.
Ndiyo. Kupangwa mapema Ndiyo. Kazi.
Hamkuwa mmepangwa kupata kazi, lakini unapata tu kwa sababu ya sauti hii ya neema.
Yes. Unapata. Yes, yes.
Haukupangwa kuoleka, na ni ukweli kwenu kuna shuhuda za watu ambao hawaoleki ama hawaowi, hawakai na kudumu katika ndoa, lakini kwa sababu ya sauti ya neema.
Yes. Yes. Yes.
Bwana anasema na kwa sababu hii Mungu akaupenda ulimwengu.
Kapenda ulimwengu.
Ulimwengu hakukuwa Musa, hakukuwa Elia, hakukuwa Yoshua, ilikuwa mimi na wewe ambao tulikuwa walevi, ambao tumekuwa washarati, tumekuwa wazinzi na wazinifu.
Yes. Yes. Oh.
Na kwa sababu hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ya kwamba yeyote atakayemwamini.
Kapenda ulimwengu. Akamtoa mwanawe. Ndiyo.
How I wish you can believe tonight.
Laiti gani ungeamini sasa hivi?
Somebody desire the grace.
Mtu tamani neema.
Somebody desire the grace.
Mtu tamani neema.
The grace overdoes the program of man.
Neema inafanya zaidi ile mipangilio ya wanadamu.
It breaks the protocols.
Inafunga ile mipangilio.
Sauli ametaka kuniua, ametuma majambazi dhidi yangu, ametuma intelligence, ujasusi wa kisiri dhidi yangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nimemsaidia kuua Goliathi ambaye alishindwa kumuua, kuliko anishukuru, kumbe ni kuniua ananipangia.
Yes. Yes.
Lakini kwa sababu ya neema, mimi Daudi ambaye nilikusudiwa kuuawa, najipata nikirudi tena katika malango ya Sauli na kuuliza swali, je, kunaweza kuwa na yeyote ambaye anaweza kuwa amebaki katika nyumba ya Sauli ya kwamba nikamuonyeshe rehema?
Yes. Yes. Nyumba ya Sauli. Kamwonyeshe rehema.
Napenda kile mwalimu amefundisha, naliomba unisikilize kwa makini.
Yes.
It is not deserved,
Haikustahili
but for it to be sustained,
ya kwamba kwayo kudhihirishwa kuna masharti lazima utimilize.
there are conditions you have to fulfill. It is not deserved.
Hiyo haistahili, hauifanyii kazi
You don't work for it. For the grace to locate you.
kwa neema kukutafuta.
It does not need your academic life.
Haihitaji masomo yako,
But once it lands on you, for you to preserve it, you require some conditions.
lakini inapotuangukia juu yako, kwako wewe kuitunza unahitaji masharti fulani.
Kijana huyu muuaji ambaye baba yake amechoka na yeye, mama yake amechoka na yeye, koti tayari imesema ya kwamba wanted either dead or alive. OCPD wa mji ametangaza, makaratasi yamekuwa printed na picha yake na kukaandikwa 250,000 kwa yeyote atakayepeleka kichwa chake, because this boy is a terrorist.
Yes.
Ameua na kuharibu maisha ya watu wengi, amenajisi na wasichana watoto wa watu, ameiba vitu vya watu, amefanya uharibifu wa zaidi ya kiwango cha kawaida.
Yes.
Serikali imechoka na yeye. Mzazi amefika kwa kiwango cha kusema I have nothing to lose when I lose you.
Hakuna kitu utapoteza nikipoteza.
Lakini sikilize, wakampata watu wale wanaoitwa mob justice, wakaanza kumfata mbio, wakasema leo ni leo, today is today, lazima tukamalizane na huyu once and for all.
Leo ni leo. Yes.
Yule wa kuchukua shoka, yule wa kuchukua mpini, yule wa kuokota mawe, wakaenda wakamkuta kijana, wakaanza kumkatakata kwa mapanga. Kijana nguo zote zikaloa damu, akaanguka chini akafaint. Alipofaint wakaamini ya kwamba amefariki dunia, na kwa sababu walimchukia to the extreme, hata baba yake hakukusudia kuona kaburi lake, wakaamua kuendea petrol, tairi ya gari na kiberiti wapate kuteketeza mwili wake. Mvua ya ije ipige na maji, yale majivu yakaende kule yataenda. Isaulike katika vitabu vya historia ya kwamba boma hili kuliwahi kuwa na mtoto wa aina hii. Nataka mtu natamka haya maneno ili upate Kuelewa umaana wa neema. Maana hata wasomi hawezi baini haya mambo, hawawezi fafanua na kupeana maana halisi ya neema.
Yes.
Dictionary wala kamusi za ulimwengu huu, curriculum za ulimwengu huu haziwezi kueleza neema ni nini.
Yes.
Sikiliza, walipoenda kuchukua tairi, kijana akapata nguvu tena, akaanza kutoroka. Na mara hii walipomfuata, alienda kaingia katika boma la mzee maskini, mzee ambaye hajiwezi, mzee ambaye alikuwa anakaa katika single room ya manyata, hana mke, hana mtoto, ni yeye peke yake. Alipoingia pale akapiga nduru, akasema ya kwamba mzee, tafadhali fanya chochote ambacho unaweza kufanya ili tu uone ya kwamba nimeokoka, uone ya kwamba nimepona. Nirudie tena, nianze kwa kutamka, if you are willing and obedient.
Ikiwa una uhiari na utiifu.
Isaiah 1:19.
Isaya 1:19.
How I wish someone wills within his heart and develops an attitude of obedience towards this revelation of the grace.
Mtu angeomba mioyoni mwake na hawe na nia utiifu kuelekea ufunuo huu wa neema.
If you are willing and obedient, hilo ni sharti ambalo Bwana ameweka kwa ajili ya neema ambayo inaitwa mkate wa mji au matunda ya mji huu.
Ikiwa una uhiari na utiifu.
I will make you partake of the fruit of the land.
Yes.
Kwanza alikuwa willingness, aliona the sense behind his need ya kwamba anahitaji kusaidika. Na uliuliza ndani mwa roho yako, je, unataka kusaidika?
Yes.
Unataka kufaulu? Unataka kufanikiwa? Laiti mtu angelinijibu haya maswali ambayo napata kuuliza katika mtu wako wa ndani. Akasema, mzee, tafadhali fanya chochote unaweza kufanya uhakikisha ya kwamba nimepata kupona. Mzee akauliza, mbona ni nini unataka nikukomboe kutokana nacho? Kijana akasema, wanataka kuniua. Akarudia kuuliza swali, mbona wanataka kukuua? Akasema, I raped and killed. He said the truth.
Nilibaka. Akasema kweli.
He said the truth.
Akasema ukweli.
Grace can never locate you until first of all you fulfill the condition of the truth.
Neema haiwezi kupata hadi kwanza utimilize masharti ya ukweli.
If you are struggling with the truth, you are struggling with Jesus.
Uking'ang'ana na ukweli, unang'ang'ana na Yesu.
For Jesus is the way, the truth, and the life.
Kwa maana Yesu ndiye njia, ukweli na uzima.
No one comes to the Father except but by the way of Jesus.
Hakuna ajaye kwa Baba isipokuwa tu kwa njia ya Yesu.
Through Jesus, we have been located by the grace of God.
Kupitia Yesu tumetafutwa na neema ya Mungu.
God has locked his grace within the good work of Jesus on the unwretched cross of Calvary.
Mungu ameachilia neema yake katika matendo mazuri ya Yesu katika msalaba wa Kalvari.
The question becomes, you want God to help you.
Swali linakuwa, unataka Mungu akusaidie?
Are you born again?
Je, umeokoka?
Listen to me. You want God to guide you.
Nisikize mtu, unataka Mungu akuelekeze?
Are you born again?
Je, umeokoka?
Do you identify yourself with Jesus Christ?
Je, unajitambulisha na Yesu Kristo?
Jesus says, I am the way, the truth, and the life.
Yesu anasema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
No one comes to the Father except but by my way.
Hakuna ajaye kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu.
Stop struggling with the truth.
Koma kung'ang'ana na ukweli.
Naumia sana ndani mwa moyo wangu ninapoangalia katika umati mkubwa, naona watu katika ndoa ambao wanang'ang'ana na ukweli, ila wanaomba kwamba Mungu apate kuponya ndoa yake.
Ndio. Yes. Na ukweli.
Ufunguo wa kwanza uko katika mikono yako. A husband, listen to me.
Mume nisikize.
If that wife has to be a sober woman, then you have to begin practicing the language of the grace.
Ikiwa huyo mke anataka lazima uanze kwa neema.
Hiyo kanuni ambayo Bwana anasema, and you husbands, love your wives exactly as Christ has loved the church.
Penda wake zenu vile Kristo anavyopenda kanisa.
Give and it shall be given.
Peana na itapeana kwako.
Grace is conditional.
Neema ni ya masharti.
Once it lands within your environment, it becomes conditional.
Iko katika mazingira yako. Inafanyika masharti.
I repeat it again.
Nairudia tena.
Do not misunderstand the word of God.
Usikose kuelewa neno la Mungu.
If you have the grace and you do not honor the principles in the word, you miss out on what you are supposed to be hosting.
Ikiwa una neema na uheshimu kanuni katika neno, unakosa kwa kile ambacho Unapaswa kuwa nacho.
You find yourself running away from that which you are supposed to be running after.
Unajipata ukitoroka kwa kila ambacho unapaswa kuwa ukifuatilia.
And your wives, be submissive to your husbands, exactly as the church is submissive to Jesus.
Na wake zenu, jitiisheni kwa waume zenu, vivyo hivyo vile kanisa linajitiisha kwa Yesu.
That is the condition.
Hiyo ndio masharti, na unavutia neema katika nyumba yako.
And you attract the grace within your house. Oh, come on.
Oh, njoo.
Kuna mwingine anataka mchumba, wote unataka wametoka kwa Bwana. And when God saw that Adam was lonely, in the moment of darkness, God extracted outside of him that which he never knew was within him, and she came out.
Na wakati Mungu aliona peke yake katika mahali pa giza, Mungu akaondoa ndani yake kila ambacho hakujua kiko ndani yake, na akaja nje.
Ni wapi unatafuta dada?
Unatafuta
Ni wapi unatafuta ndugu?
ni wapi?
Laiti ungalikuja kwa Mungu. Kijana akalia akasema, do what you can do to save me.
Kasema fanya kile unaweza fanya kuniokoa.
Mzee akasema, kijana, listen to me. I am a poor man.
Nisikize, mimi ni mtu mfukara, nyumba yangu haina hata dirisha ambayo unaweza torokea, sina hata mshipi ambayo unaweza jificha chini yake, lakini wacha nizungumze, wacha nizungumze kwa huu umati na nione ikiwa unaweza nisikiza.
My house does not even have a window through which you can escape. I do not have even a bed under which you can hide. But let me talk. Let me talk to the mob justice and see if they can listen to me. I repeat it again.
Nairudia tena, wakati neema inapofika ni ya masharti.
Once the grace lands on the ground, it is conditional. God orders the steps of the feet of a righteous man.
Mungu anaongoza hatua za mtu wa mwenye.
Take a step of faith.
Fanya hatua ya imani, chukua hatua ya imani, naamini Bwana.
Take a step of faith and trust the Lord. Take a step of faith and believe the Lord.
Chukua hatua ya imani, amini Bwana.
Take a step of faith and worship the Lord.
Chukua hatua ya imani, abudu Bwana.
The problem we have, we are crying for the wrong people.
Shida tunayo, tunalilia watu wasiofaa, tunalia kwa Bwana, lia kwa Bwana.
Cry to the Lord. Cry to the Lord. The old man said, let me try.
Mzee anasema wacha nijaribu.
You can try.
Unaweza jaribu.
You can try.
Unaweza jaribu.
Take a step.
Chukua hatua
Watu wote ambao waliwahi patwa na neema inatokana na swala ya kwamba kuna hatua walichukua.
na neema. Kuna hatua walichukua.
Mama anayetokwa na damu alichukua hatua ya kutoka mafichoni.
Alichukua hatua
Bartimayo alikuwa amepitwa, akachukua hatua ya kupiga nduru, akasema, Yesu mwana wa Daudi, nasikianga habari zako, tafadhali usinipite.
Yes. Hatua ya kupiga yawe. Yes. Usinipite.
Zakayo, tafadhali sio huyo mnajua, huyu mwenye mimi ninajua.
Zakayo. Mwenye najua.
Akaupanda mti. Haingefanyika till after he took a step.
Hadi akachukua hatua.
Somebody take a step tonight for the grace to locate you.
Mtu chukua hatua leo kwa neema ikupate.
Hallelujah.
Haleluya.
Wale vijana wakaokoa mwenzao ambao alikuwa mgonjwa wa ukoma.
Yes.
Waliposikia ya kwamba Yesu ako within the vicinity, wakabeba mwenzao, wakachukua.
Yes. Wakabeba. Wakachukua.
God orders the steps of the feet of a righteous man.
Mungu huongoza hatua za miguu ya mtu mwenye haki.
Take a step.
Chukua hatua.
He took a step and he said, let me speak to them.
Alichukua hatua na akasema, wacha nizungumze na wao.
He spoke to them.
Akanena na wao.
Somebody stand on your shoes now.
Mtu simama kwa miguu yako sasa.
Stand on your shoes now.
Simama kwa miguu yako sasa.
He took a step.
Alichukua hatua, akazungumza na wao, lakini wakakataa.
He talked to them, but they refused. But listen to me.
Lakini sikize,
Taking a step is the will of God.
kuchukua hatua ni mapenzi ya Mungu.
Once you start practicing the will of God,
Unapoanza kufanyia kazi mapenzi ya Mungu,
don't worry about the approval of men.
usijali kule kuthibitishwa kwa wanadamu, usijali na njia watakayotumia.
Don't worry about the methodology. The young man took a step.
Yule kijana akachukua hatua.
The Bible says he said the truth, and the truth set him free.
Biblia inasema akasema ukweli, na ukweli ulimuweka huru.
I raped and killed.
Nilibaka na kuua.
In the process, the heavens launched deliverance.
Na katika mchakato huo mbingu zikaleta ukombozi, sio ya kiasilia.
It is not physical. You may not see it on your natural eye.
Huenda usione na macho yako ya kawaida ninapozungumza sasa hivi, lakini tafadhali niamini, Wafilisti unaonaona leo hamtawaona tena.
Right now, as I'm talking to you, but please believe me, the Philistines you see today, you shall see them no more. Come on.
Tafadhali.
Come on.
Watu, unapochukua Chukua hatua.
When you take a step, The heavens launch a miracle.
Mbingu zinaachilia muujiza.
Don't worry about the methodology.
Usijali kuhusu njia itakayotumia.
Don't worry about the TS number that has not come.
Usijali kuhusu TSC namba ambayo haijafika.
Once you take a step of faith, the heaven steps in.
Unapochukua hatua ya imani, mbingu zinaingilia.
And when the heaven steps in, things begin to change.
Na wakati mbingu zinapoingilia, mambo yanaanza kubadilika.
And God saw it from heaven.
Na Mungu akaiona toka mbinguni na akasema,
And he said, this man does not know us.
mtu huyu hatujui,
He had never been introduced to us. But what he has done, it is a step of faith.
hajaitambulishwa kwetu. Kila amekifanya ni hatua ya imani.
Let us launch deliverance for him.
Wacha tukaachilie ukombozi, na mbingu zikaachilie ukombozi.
And the heavens launch deliverance. Listen to what happened.
Sikiza kilichotendeka.
The old man came to the house.
Mzee akaja katika nyumba,
He looked at the old man, the young man, and he told him, I've talked to them, but they have threatened me.
akatazama kijana na akamwambia, nimezungumza na wao, lakini wamenitia ujamii.
If I don't give you to them, they will kill me, burn my home, and they will kill you also.
Nisipopatiana wewe wataniua, watachoma boma langu na watakuua pia.
Now listen to me, young man.
Nisikize kijana, nipe shati lako la damu, shati lako ambalo umebaka nalo, shati lako la muuaji, la utukufu ulioibiwa, maisha ya ndoa ambayo imecheleweshwa, kutokuwa na kazi.
Give me your red shirt. Your shirt of a rapist. Your shirt of a murderer. Of a lost glory. Delayed life of marriage. Joblessness. Give me your red shirt.
Nipe vazi lako nyekundu, vazi lako la hukumu.
Your condemned shirt. When the young man gave him the shirt, the old man took his white shirt.
Wakati kijana alimpatia vazi, mzee akachukua vazi lake safi, akapatiana kwa kijana na akapania masharti.
He gave it to the young man. And he gave the condition. Mwalimu has said something here.
Mwalimu amesema kitu hapa.
Grace once it lands on the ground, for you to preserve it, it requires some principles.
Neema inapofika tu hivi, kwako wewe kuitunza inahitaji kanuni.
Some principles must be honored.
Kuna kanuni lazima ziheshimiwe.
He took the white shirt of the old man, of the innocent old man, and he took the red shirt.
Akachukua vazi safi ya huyu mzee, ya huyu mzee asiye na hatia, na akachukua lile vazi nyekundu,
He took the white shirt from the old man,
akachukua vazi nyeupe kutoka kwa mzee,
and the opposite became true.
na kinyume ikawa kweli.
When the old man dressed in a red shirt
Wakati mzee alipovalia lile vazi jekundu na akatoka nje,
and he came out of the house, the mob looked at him
umati ukamtazama na wakamuua.
and they killed him. Somebody saying, Pastor, why would they kill an innocent old man?
Mtu anasema, mchungaji, ni kwa nini waue huyu mzee?
He was innocent before he clothed himself in the red shirt.
Hakuwa na hatia yote kabla avalie lile shati jekundu, lakini alipolivalia tu lile vazi jekundu akafanyika mwenye hatia.
But once he took the red shirt, he became guilty. What is attracting the enemy in your life
Ni nini hicho kinavutia adui katika maisha yako?
is the guilt that comes as a result of your forefathers' factors.
Ni ile hatia ambayo inatokana na matendo maovu ya mababu zenu.
Hallelujah. And the old man gave a condition.
Hallelujah. Na mzee akapatiana masharti.
I've taken your red shirt.
Baada ya kuchukua vazi lako, nimechukua vazi lako jekundu,
I have taken your red shirt. Keep my white shirt clean.
tafadhali tunza vazi langu jeupe safi.
Winnie, there's something God is giving you tonight.
Kuna kitu Mungu anakupa siku leo.
Keep it clean.
Tafadhali itunze.
Keep it clean.
Itunze tafadhali.
Please.
Tafadhali.
From this symbol altar you are seeing here,
Kutoka katika madhabahu haya ambayo mnayoona,
God is giving you newness of life.
Mungu anakupa upya katika maisha.
Keep it clean.
Tafadhali itunze safi.
Look here.
Tazama.
The Christ of God on this altar is taking your sinful nature away.
Kristo wa Mungu katika madhabahu haya anachukua asili yako ya dhambi na kuiondoa.
He's taking the punctures of your past.
Anachukua majeruhi ya kale yako.
And he's saying, my daughter,
Na anasema, binti yangu,
I'm ordering the steps of your feet.
sasa naanza kuongoza hatua za miguu yako.
I'm reducing myself
Ninajipunguza kutoka mahali pangu pa juu
from my high level and inviting you at a horizontal level.
na nakukaribisha mahali pakati.
Come, let us reason together.
Njoo, wacha tukawaze kwa pamoja.
That is God saying.
Huyo ni Mungu anayesema.
Yes, it happened.
Ndivyo ilitendeka, lakini njoo
But come, let us reason together.
tuwaze pamoja, tusemezane.
Yes, it is shapeless.
Ndiyo haina Kimo.
But my son come, my daughter come.
Lakini mwanangu njoo, binti yangu njoo,
Let us reason together.
wacha tukasemezane.
The grace is the language of God.
Neema ni lugha ya Mungu,
Can only be witnessed by men, but cannot be understood.
inaweza tushuhudiwa na wanadamu, lakini huwezi elewa.
God has turned me into a mobile grace.
Mungu amenigeuza kuwa ile neema inayotembea.
May you receive grace in this house.
Wacha ukapokea neema katika nyumba hii.
May you be transformed in this house.
Wacha ukageuzwa katika jina la Yesu.
May God begin to shape your life.
Wacha Mungu aanze kutengeneza maisha yako.
May your sins be forgiven.
Wacha dhambi zako zisamehewe.
I bless you tonight with the blessings of a Father that maketh rich and are never accompanied by sorrows.
Na kubariki siku ya leo na baraka za Baba ambazo zinafanya tajiri na wasiambatani na huzuni.
May you be glorified of God, for the hour of grace for you has come.
Wacha ukatukuzwe na Mungu kwa saa ya neema imewadia.
Somebody, wherever you are, just for 3 minutes, if you may kneel down, if you may lie on the floor, pray and say, come on God, thank you for the revelation.
Mtu popote ulipo, kwa dakika tu 3 unaweza piga magoti. Ukiweza unaweza lala chali. Omba useme na useme, Mungu asante kwa ufunuo.
Now I humble myself.
Sasa najinyenyekesha.
Touch me with the touch of the grace.
Guze na uguzo wa neema.
Touch me with the touch of the grace.
Niguze na uguzo wa neema.
This marriage of God, I do not have enough adjectives to describe the situation.
Ndoa hii sina viwasilishi vya kutosha ya kuelezea hali mahali pangu pa kazi, hali mahali pangu pa kazi, hali katika familia yangu, hali katika ndoa yangu, katika afya yangu.
The situation at my work, the situation at my workplace, the situation in my family, the situation in my marriage, in my health. Oh God, oh God, touch me right now with the unique touch of the grace.
E Mungu, e Mungu, niguze sasa. Nahitaji guzo wa neema.
Touch me right now with the touch of the mercy.
Niguze sasa na uguzo wa rehema.
Touch me right now.
Niguze Baba yangu,
Elders around this life, please.
kaweze kuzingira maisha haya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Touch me with the touch of the grace.
Niguze na uguzo wa neema.
Oh God.
E Mungu.
Jesus teaches and says, agree with your adversary on a yes but.
Yesu anafunza na kusema, kubaliana na maadui zako ya kwamba ndio lakini,
A condition of yes but.
masharti ya ndio lakini.
It is true.
Ni kweli
My grandfather raped an old lady and marriages were affected.
babu yangu alibaka bikizee na ndoa zikaathirika, ufanisi ukaathiriwa
Progress was affected because of the curse from the old woman.
kwa sababu ya laana ya yule mzee.
Immature death befell us because we terminated an innocent life.
Kufa mapema ikatupata, ikaweza kuharibu maisha yasiyokuwa yamezaliwa.
But God, I beseech thee, by the mercies through your Son, touch me, O God, with the touch of the grace.
Lakini Mungu ninakusihi kwa rehema kupitia mwanao, niguze e Mungu na uguzo wa neema.
If you understand what I mean,
Ikiwa unaelewa kila ninachosema,
pour your heart before the Lord.
mimina moyo wako mbele za Bwana.
Pastor Ndege, I want you here.
Wachungaji, tumweke mikono yetu.
Pastor Ndege, I want you here. Mwami wa Inyanza, Yesu wa Inyanza, yarunga likofi khumusalaba. Mwami wa Inyanza, Yesu wa Inyanza, yarunga likofi khumusalaba. Somebody. Mwami wa Inyanza, Yesu wa Inyanza, yarunga likofi khumusalaba. Mwami wa Inyanza, Yesu wa Inyanza, yarunga likofi khumusalaba. Mwami wa Inyanza, Mwami wa Inyanza, yes Lord, Yesu wa Inyanza, yarunga likofi khumusalaba. Mwami wa Inyanza, Mwami wa Inyanza, Yesu wa Inyanza, yarunga likofi khumusalaba. Mwami wa Inyanza, Mwami wa Inyanza, Yesu wa Inyanza, achire more And bless her life.
Abariki maisha yake.
When you make it work for her, the Lord makes it work for you.
Unapofanya ifanyike kwake, Mungu atasababisha ifanyike kwako.
The Lord makes it work for your children.
Mungu atafanya ifanyike kwa watoto wako.
The Lord makes it work for your family.
Fanya itendeke kwa familia yako.
And the Lord begins to make it work for every factor of your life in the name of Jesus.
Mungu anaanza kusababisha ifanyike kwa kila mtu maisha yako katika jina la Yesu.
Somebody, wherever you are, even as you blessed her, desire the grace of God.
Popote ulipombariki, tamani neema ya Mungu
Tonight, in the name of Jesus, I stand on the foundation of God concerning the word of God on predestination to unexpected end.
leo katika jina la Yesu. Nasimama kwa misingi ya Mungu kuhusiana na neno la Mungu katika kupangiwa mapema kwa mwisho usiotarajiwa.
And I say in the name of Jesus, what God planned ahead of time in the eternity concerning the life of this young one must surely come true.
Anasema katika jina la Yesu, kila ambacho Mungu alipanga kabla mwanzo katika umilele kuhusiana maisha ya huyu lazima ifanyike kweli.
God gave you time.
Mungu alikupa wakati.
God ordered your life.
Mungu aliongoza hatua za miguu yako.
God blessed you.
Mungu alikubariki.
God reorganized your life.
Mungu alipanga maisha yako upya na akasema,
And he said, before I brought you out of your mother's womb, I sanctified you.
kabla nikulete nje katika tumbo la mama yako nilikutakasa.
Tonight in the name of Jesus.
Leo katika jina la Yesu.
Huyu msichana wa Bwana wakati alipozaliwa, baba na mama yake walimpeleka kwa madhabahu kama mtoto mdogo kufanyiwa dedication.
Alipozaliwa kwa madhabahu kufanyiwa utakaso.
Baba hawakukuwa watu wasafi, walikuwa wamenajisika, lakini bado walikuwa na uungu ndani mwao. Wakajua mtoto anapozaliwa lazima afanyiwe dedication, maana wanajua maisha ya mwanadamu ni maisha ya Mungu.
Alipozaliwa kufanyiwa maisha ya Mungu.
Japokuwa wanatembea katika njia potovu, japokuwa wanatenda dhambi, japokuwa walikufa wengine vifo vya mapema, japokuwa ndoa yao ilirudi ikavunjika, lakini baba ndani mwao nafsi yao ilizidi kuzingatia ya kwamba maisha ya binadamu ni maisha ya Mungu.
Yes. Yes. Maisha ya Mungu.
Hata wachawi wanapelekanga watoto wao kwa madhabahu. Oh my goodness. Hata waganga wanaleta kanisani mtoto adediketiwe.
Kanisani.
Maana japokuwa wanatembea katika njia za muovu, hawana imani na hizo njia.
Yes.
Japokuwa wanamtumikia shetani, hawana imani na shetani wao.
Yes. Hawana imani naye.
Baba, kwa jina la Yesu, nasimama kwa haya madhabahu na makubaliano na watumishi wako machoni pa mashahidi wengi wa hii injili ya neema, na kutangaza katika jina la Yesu maneno yale ambayo kuhani alitamka juu ya maisha ya huyu msichana wakati anafanyiwa dedication, hakuyasikia.
Jina la Yesu. Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Alikuwa mdogo, alikuwa mtoto mchanga, hakuyasikia.
Changa.
Lakini yale maneno ya hekima, ya uhai, yenye nguvu, ya ushindi, ya utukufu, ya wema na fadhili za kiungu ambayo mchungaji alitamka juu ya maisha yako katika yale madhabahu ya Mungu wakati wa child dedication, na yafufua sasa.
Yes. Yes. Yenye nguvu, ya ushindi. Yes. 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 Yes.
I give it life tonight.
Yes. Yes.
Na yafufua sasa.
Yes.
Pokea uhai wako, pokea ushindi wako, pokea msaada wako.
Yes. Pokea. Pokea ushindi wako. Pokea msaada wako.
Na kwa msingi wa hayo maneno navunja laana, navunja laana, navunja laana za kutamkwa nazo zingine zinazotokana na maagano machafu yaliyohusishwa nawe kupitia na wazazi waliofikiria wanakusaidia, waliofikiria wanakinga watoto wao.
Yes. Yes. Laana zote ya kutamka. Yes. Maagano machafu. Yes. Yes. Yes.
Baba, kwa jina la Yesu navunja laana kwa hayo maneno ya yule mchungaji wake wa kwanza wakati wa child dedication alimtamkia afya, pokea afya.
Jina la Yesu. Navunja laana. Yes. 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 Katoka. Yes. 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 Yes.
Akamtamkia maisha marefu, pokea hiyo heri.
Yes. Yes.
Akamtamkia ndoa safi, pokea kwa jina la Yesu.
Yes. Jina la Yesu.
And tonight, God,
Kwa leo
by the grace of God,
kwa neema ya Mungu
you have graced me to be a father to her.
umenineemesha kuwa baba kuwa kwake yeye.
Now I stand on your foundation of your word.
Sasa nasimama kwa misingi ya neno lako.
In Numbers 6:27.
Hesabu 6:27.
And these fathers that I have elevated for myself,
Na hao baba ambao nimewakweza kwangu mimi mwenyewe
they shall lay their hands
watawawekelea mikono
Upon these children of men, they shall declare my name upon the lives of these children of men,
Juu ya wana wa wanadamu watatangaza jina langu juu ya uso wa maisha ya wanao, na nitachukua ushukani.
and I will take over. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na kutawaza juu ya maisha haya.
Wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Yes.
Wewe ni Mungu juu ya maisha haya.
Mungu juu ya maisha haya.
Fanya na maisha haya kile unafanyanga na maisha ya binadamu wakati umemsamehe, wakati unakusudia kumsaidia.
Wakati umemsamehe, Yes.
Fanya na haya maisha kile unafanyanga na mtoto wa mtu wakati unamuonea huruma.
Yes. Yes.
Ninakuruhusu Bwana na kutawaza juu ya maisha haya.
Yes. Juu ya maisha haya.
Somebody anoint me again in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Na nikiwa Bwana nimesimama kwa msingi wa neno lako na kwa mafuta haya, ishara ya Roho wa Mungu, natamka maneno ya uhai, maneno ya maisha, maneno yenye heri juu ya jina Winnie Atieno.
Yes. Yes. Yes.
Pokea utukufu wa kiungu, hata kusaidika mbele za Bwana.
Pokea utukufu.
Pata msaada wako, na mara tena ibainike wazi mbele za ulimwengu na dunia kwamba leo Mungu amemsaidia mtu duniani. Leo Mungu amemnehemesha mtu duniani ndani mwa nyumba hii.
Mtu duniani.
Receive my spirit and may you experience the faithfulness of God from now on. For the devil has lost control of your life and God has taken over.
Wachukua usukani.
Give me your hand.
Katika moyo wako.
Stand up.
Simama kwa miguu yako.
Yes.
Ndio.
It is well.
Ni vyema.
The Lord has done you well.
Bwana amekutenda mema.
Please host and keep it clean.
Tafadhali Tafadhali ishikilie na kuitunza iwe safi.
What God has given you.
Kila ambacho Mungu amekupeana.
This week, I bless you with a unique sign.
Juma hili, Na kubariki kwa ishara.
I bless you with a unique sign
Na kubariki kwa ishara special
that the Lord has done you well.
ya kwamba Bwana amekutenda wema.
I repeat it again.
Nairudia tena.
This week, as your prophet, I bless you with a unique sign
Juma hili, kama nabii wako, na kubariki na ishara special ya kwamba Bwana amekutenda wema.
that the Lord has done you well. Don't forget this date.
Usisahau tarehe hii uliposimama kwa madhabahu na baba yako katika Bwana
When you stood on the altar and your father in the Lord, Apostle Wycliffe, spoke through your ears
Mtume Wycliffe akanena kwa masikio yako na akasema,
and he said, I am enough.
mimi nimetosha.
Baba, kwa jina la Yesu, katika mikono hii dhabihu imeinuliwa mbele zako, machozi yameliliwa juu yake, maneno ya kisiri na machafu na ya uchungu wa moyo yamemwagwa juu yake.
Kwa jina la Yesu, mbele zako, Yes.
Baba, inateketezwa katika madhabahu yako. Pokea kama ishara ya sadaka ya kuteketeza inapofanya kazi katika nyumba yako, na ikanene kwa ajili ya jina hili, na wewe ujitwalie utukufu.
Yes. Yes.
Receive your miracle and newness of life in Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
God bless you.
Mungu awabariki.
Celebrate the Lord.
Sherekea Bwana.
Celebrate the Lord.
Sherekea Bwana.
Ushers help her.
Mashemasi msaidie.
Ushers help her.
Mashemasi msaidie.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
It is well.
Ni vyema.
I had to come in and bless her
Ilibidi niingilie na nimbariki kwa sababu anaenda kazini.
because she's going to work. Hallelujah. And most of us are not here because they have gone to work also.
Haleluya. Wengi wetu hatuko hapa kwa sababu wako kazini pia.
And some, we thank God, we had a chance to travel to the funeral.
Na wengine tunashukuru Bwana, tulikuwa na fursa ya kusafiri kwenda mazishi.
Some of us, we are here with the chairman just because of the grace again.
Wengine wetu tuko hapa na mwenyekiti kwa sababu tu ya neema tena.
Otherwise, it was not so easy for someone to drive to Busia
La sivyo haikuwa rahisi kwa mtu kuendesha gari hadi Busia kwenda na kurudi
and to and fro, and you come back again to stand here.
na urudi tena kusimama hapa.
And that is when I noticed I'm more strong than chairman.
Ndio niligundua, mimi nina nguvu kushinda mwenyekiti.
Chairman was sleeping on the steering wheel.
Mwenyekiti alikuwa analala kwa hiyo steering.
Watu wa Mungu, don't judge a book by its cover.
Tafadhali msihukumu kutokana na mtazamo.
Chairman noticed apostle is so unique when it comes to these matters.
Alishangaa sana.
Uheshimike katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
May the Lord do you well. Pastor, put.